Nisikilize kwa makini Gosbet. Mimi sikutaki. Nimekuchoka. Kwa nini unanilazimisha? Mbona una mambo ya kizamani kung'ang'ania mapenzi? Mtu akikwambia hakutaki, unatakiwa kuwa mwelewa.
Hivi wewe unaongea na mimi au unaongea na Vodacom huduma kwa wateja? Unawezaje kuniacha kiholela hivi? Unajisahaulisha kuwa mimi nilimsaliti Mazoea kwa sababu yako. Sawa, kama hunitaki basi ondoka na uniachie nyumba yangu.
Nyumba? We nawe una nyumba? Unadhani nyumba ni nywele za sirini? Kila mtu aliyebarehe anakuwa nazo. Kuna eneo gani linaonyesha kuwa wewe ni mmiliki wa hii nyumba? Wewe mwanaume hujielewi hata kidogo. Kutwa unashinda hapa nyumbani, unasuka na mimi nasuka. Hutoki hata kwenda kujishughulisha. Unategemea mimi nitakula nyumba? Nisikilize nikwambie, nimekuchoka. Mimi na wewe tunaachana leo.
Karibu sana. Niko huku napunga upepo kidogo. Huko ndani kuna joto sana.
Asante mwenyekiti. Mimi naitwa Edward. Nimetoka mjini na nimekuja kumtafuta mzazi mwenzangu. Anaitwa Milfat na mtoto wetu anaitwa Dennis. Sijui kama unawatambua watu hao.
Sasa mimi nitakuamini vipi kama kweli wewe ni mzazi mwenzake? Isije kuwa unamtafuta mtu ili umdhuru.
Mwenyekiti, ninayoyasema ni ukweli mtupu, wala sina haja ya kudanganya.
Huyo mtu namfahamu, ijapokuwa hafahamiki kwa jina hilo ulilolitaja. Jina lake la utoto na maarufu anaitwa Sikitu. Sasa nisubiri niende kumuuliza kama anakufahamu, na nitakuja naye hapa ili mkutanie hapa hapa nyumbani kwangu, na badala ya hapo mtaondoka pamoja.
Hakuna shaka mwenyekiti, mimi nitasubiri hapa hapa. Nikushukuru sana kwa msaada wako.
Fadhila mpenzi wangu, unajua nimefanya kila kitu kwa sababu yako, halafu bado kidogo tu nitatusua. Wewe si unajua mipango yangu.
Mipango? Hiyo mipango yako ya kuimba Bongo Flava. Hivi unadhani hadi uje kuwa kama Diamond, si nitakuwa tayari ni bibi? Halafu mimi sio mwanamke wa kusubiri na kuvumilia. Wewe unajua hilo. Gosbet, ondoka kwenye nyumba yangu kabla sijakupigia kelele za wizi.
Fadhila, hivi unamaanisha kumbe uko serious kabisa? Ina maana makosa yangu mimi ni kukuandika wewe kuwa mmiliki wa hii nyumba? Mimi nilifanya hivyo kwa ajili ya kuonyesha upendo wangu kwako.
Wewe, mimi sina muda wa kusikiliza hizo riwaya zako. Tekeleza nililokuambia bwana. Fanya utoke. Ila nakupa ofa. Ikitokea umejiona umepata hela, hapa ni nyumbani kwako, unakaribishwa muda wowote. Lakini ukijiona unaombaomba Mungu, basi utafute pa kufia. Tumeelewana? Karibu mwenyekiti. Vipi, mbona jioni jioni? Kuna usalama kweli?
Usalama upo Sikitu. Pale nyumbani kwangu amekuja mtu amejitambulisha kwa jina la Edward na amenieleza kuwa wewe ni mzazi mwenzie. Ni kweli unamfahamu mtu huyo? Sikitu, vipi? Kuna tatizo?
Hamna tatizo mwenyekiti. Edward, ni wewe kweli? Siamini.
Oh, kumbe unamfahamu. Basi nitamwelekeza hapa, maana awali nilihofu bila kusikia lolote kutoka kwako.
Mwenyekiti, sina uwezo wa kusubiri. Naomba tuambatane wote twende mahali alipo Edward. Asante Mungu, umetenda. Mwanangu Dennis atafurahia sana jambo hili.